Ahlan wa sahlan marhaban, ahlan wa sahlan marhabana marhaban. Ana Abuna Simoni fi alkanisa, ana ismi Simon mudaris fi lugha arabia wa Fransia wa Swahilia. Ahla bika, ahlan wa sahlan. Saakum bitadris usus maarifati alqiraati wa kitabati biallughat arabiyat. Saakum bitadris usus maarifati alqiraati wa kitabati biallughat arabia. Aha. Ahlan wa sahlan. Aha. Tunaita Arabic Foundation for Writing and Speaking and Reading Arabic Language. In Swahili we say msingi wa kufahamu, kuandika, kataba, kuandika, kataba, likuru, kusoma na kuzungumza, anakulu, kuzungumza, kutamka, kula, like that. Kutamka, to speak. Atakalamu, atakulu, anakulu, atakulu, aha, atakalamu lughatul arabia. So leo hii tutafundisha vitu vya msingi ambavyo kwa kweli vitakusaidia wewe unayependa kujifunza lugha ya Kiarabu. Ni mimi Father Simon Liberio, padre wa kanisa Katoliki, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan. Ana ismi Simon, Abuna Simon min Tanzania. Ana uhib atakalamu lughatu arabia. So alyomi, leo tutaona vitu vya msingi. Tutaona kwanza vowels au vowel ambapo kuna au vocal wengine wanasema hivyo. Kwa hiyo tutajumlisha na herufi. Kwa hiyo kutakuwa na ishara hii hapa inaitwa Fatiha. Aha, halafu hii hapa inaitwa kasra. Halafu hapa hii hapa inaitwa wau au dhima. Wau. Hii zote zinataka kufanana, Fatiha na kasra. Fatiha inakuwa juu ya herufi, kasra inakuwa chini ya herufi, wau inakuwa inakuwa juu ya herufi. Kwa hiyo Fatiha ina act kama herufi kama vowel A. Kasra ina act kama vowel E. Wau ina act kama vowel U. Kwa hiyo inakuwa namna hii. Kwa hiyo Fatiha inakuwa ni A, inakuwa juu ya herufi. Tutaona mifano mingi tutaelewa. Kasra inakuwa chini na act kama E, na wau kiko kama kitisa fulani au kijii fulani ina act kama U. Hizi ndizo walau aina tatu za vowel katika lugha ya Kiarabu. Kuna ndefu na fupi, tutaona. Sasa basi, huu ndio msingi, ndio maana nimesema Saakum bitadrisi uhususi maalifati alkirati wa kitabati bi alughati arabiyati. Kwa hiyo huu ndio msingi na au foundation ya kufahamu lugha ya Kiarabu. Ukishafahamu hapa utaweza kuandika kirahisi. Kwa hiyo hapo unaandika, tunaanza alif, ba, aha, ba, ta, sorry, ta iko huku mbili huku, sa, hii haipo, hii haipo, hii haipo, hii haipo, hakuna sa. Kwa hiyo alifu inakuwa yenyewe kama hivi, ba inakuwa hivi, ta inakuwa hivi, sa inakuwa hivi. Walimu wengine wanafundisha alifun, baun, taun, thaun. Kabla hujaweka hizi vowels, walimu wengine wanafundisha hivyo alifun, ba, alifun, baun, taun, thaun, hivyo hivyo. Aha. Sasa halafu unaenda, kwa hiyo hii ni alif, alif, hii ni alif, hii inakuwa ni ba, hii inakuwa ni ta, hii inakuwa tha. Kwa hiyo unaweza ukaona vizuri kwamba hizo herufi au hizo nukta zinamaanisha kwamba kabisa zinamaanisha kwamba tunaweza kuonesha moja kwa moja. Kwa hiyo alif, ba, ta, tha. Kwa hiyo alifun, baun, taun, thaun. Aha, basi vitu kama hivyo. Kwa hiyo alifun, baun, taun, thaun inakuwa hivyo. Halafu kwa hiyo hapo inakuwa kwa hiyo hili ni kundi la kwanza. Alifu inakuwa kama stick, ba inakuwa kama karai yenye nukta moja juu, ta inakuwa yenye nukta mbili hapa juu, kibaku kikarai fulani. Tha inakuwa na vinukta vitatu. Kwa hiyo alif, ba, ta, tha, yani alifun, baun, taun, thaun. Aha, unaona basi. Alafu hili ni kundi la kwanza. Aha. Sasa kama ni kundi la kwanza tuzipe hizi herufi sasa, nyingine utaendelea kuongezea tu. Kwa hiyo kama ni alif unaipatia Fatiha, hii inakuwa ni a. Halafu ba unaipatia Fatiha inakuwa ta. Halafu ba, sorry, ba, hii ni ba. Halafu ta unaipa ta inakuwa na nukta mbili hapa, unaipa hapa inakuwa ta. Halafu huku unaipatia inakuwa tha. Kwa hiyo alif, ba, ta, tha, hapa unaipatia huku. Kwa hiyo hapa tumezipatia, tumeanza kutumia matumizi ya Fatiha kwanza, matumizi ya Fatiha. Sasa tunaenda kundi matumizi sasa ya kasra, manake Fatiha zinakuwa juu, alif, ba, ta, tha. Tunaenda kwenye matumizi ya kasra. Kasra tunafanya hivi hapa, alifun kama vile tulivyoanza, halafu baun kama tulivyoanza, halafu taun kama tulivyoanza, halafu thaun kama tulivyoanza. Halafu tunatumia sasa matumizi ya kasra. Kasra tumesema katika lugha ya Kiarabu inatumika kama e. Kwa hiyo hapa inakuwa e, hapa unaweka inakuwa b, inakuwa T, hii inakuwa C. Kwa hiyo hapa tunasema ni E, E, hapa ni B, hii inakuwa T, hii inakuwa ni C. Kwa hiyo E, B, T, C. Tumeona matumizi ya kasra. Sasa tunaenda kwenye matumizi ya wau, hii wau ambayo ina act kama u. Hii wau. Kwa hiyo tukiandika hivi tukaweka huku juu hii, ngoja tuziandike kwanza ziwe positive tu kawaida kwanza. Tunaandika alifun, baun, taun, thaun. Kwa hiyo hapa ni u, hii ni u. Alafu tulisema hapa ni ba un, hapa tukasema ta un, hapa ni ikawa tha un. Sasa hii inakuwa ni u, hii inakuwa ni bu, hii inakuwa ni tu, hii inakuwa ni thu. U, bu, tu, thu. Tunaenda kundi jingine ambalo ni herufi ya hii hapa inakuwa ni jim, jim, ha na kha. Kwa hiyo hii ni jim, hii ni kha, hii ni ha, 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 ha. Hii ni kha. Kwa hiyo ukiandika hivi katika herufi hizi unaandika ja, tunaandika tunaweka sasa, tunafanya matumizi ya wau. Kwa hiyo itakuwa juu, itakuwa hu, itakuwa hu, hu, khubza kama mkate, khubza, khubza, khubza. Kwa hiyo hapa itakuwa juu, hapa itakuwa hu, hii itakuwa ni hu, hu. Kwa hiyo ukiandika hivi hapa tumeanzia sorry, tumeanzia kwenye wau, lakini hakuna shaka kwa sababu ukishanielewa huku ni kamserereko tu unatiririka vizuri. Kwa hiyo tutumie alifu kwenye ili kundi la pili. Kwa hiyo tunaandika hapa ni jim, tukiweka fatia inakuwa ja. Hapa kwenye ha tukiweka fatiha inakuwa, kwa hii inakuwa ja, hii inakuwa ha, alafu hii hapa inakuwa kha. Nafikiri tunaelewana ama tunaenda vizuri katika somo hilo. Nadhani tunaelewana katika somo hilo. Katika somo hilo. Basi ukitaka kutumia kundi hili la pili, ukitaka kutumia hizi fatiha, kasra, alafu wow, fatiha, okay. Kwa hiyo inakuwa tunasema hapa ni ya tuinue kidogo. Hizi ndizo misingi au ndio msingi wa kuelewa lugha ya Kiarabu kwa namna hii. Kwa Kwa hiyo hapa tumesema hii ni jam, hii ni ha, ha ya kawaida, ha, hii ni kha. Kwa hiyo ukiweka Fatiha hapa inakuwa ndio inakuwa jam ha kha, jam ha kha. Halafu ukitaka kutumia hapa, tumetumia Fatiha, tunatumia sasa kasra. Hapa unafanya hivi, inakuwa G H H, hivyo. Kwa hiyo hapo, hii ndio basic. Herufi nyingine unaandika kwa kufuatana hivyo, unaziandika hivyo hivyo kwa mfululizo, kwa mtiririko. Nikutakie kila jema, ahlan wa sahlan, marhaban. Subscribe vipindi hivi, ni vipindi ambavyo tulikuwa tunaonesha matumizi ya hizi harufu lugha arabia. Aha. Saakum bitadrisi wususi maarifati alqiraati wa kitabati bia lughati arabiyatu. Ahlan wa sahlan, suritu bilkaika, suritu bilkaikum. Ana ismi ismka abuna Saimuni fi alkanisa almudaris fi lughati arabia, walakin ana abuna, ana talib fi lughati alistadati Maha Yakubu Filistinia wa Alawiye. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan.